Amesema kuna ile njia ya pale ya Munyeki, huku ni Kayaba na huku ni Kayaba. Hiyo njia mara nyingi tunapita tukienda kununua mboga na zile za kuuza. Tunapata hapa vijana wengi hapo sana wanauza bangi hapo. Na hiyo njia tena juzi kuna mzee amerepiwa hapo na wazee watatu. So tunakuomba hata kama ni hema jengeni hapo juu, hiyo ndio the most wanted area.
Naitwa Francis King'ori, mimi ni mkaaji wa hapa Kiratina. Mimi tu ni hiyo mambo nasisitiza mambo ya security hapa, kwa sababu hapa tumekuwa na shida sana hiyo barabara mkubwa amesema, na pia nami nataka kuongeza ingine iko chini ya Radiance. Mmesema ya ile ya juu ya Radiance, iko ingine hapa chini ya Radiance. Hapo ni pazuri, tuna right, lakini kuna majani mingi kando na kando kama ile ya juu ambaye pale ukitokea hapo mwisho ya hiyo barabara hii iko chini ya Radiance kwa shamba la Radiance hapa mwisho, kutokea kwa hiyo taa hapo kuna watu mwendo wa saa 11 asubuhi mpaka saa 11:30 huwa wanangoja watu pale. Ni mara mbili hapo nikitokea mapema nikienda, huwa mara moja niliokoa mwanamke alikuwa ameshikwa akienda sokoni, alikuwa ananyang'anywa, lakini kwa bahati nzuri hakunyang'anywa. Mwingine nilikuta already wamenyang'anywa, na wakisha nyang'anya mtu wanaruka barabara, wanaingia ile mlima mumeongea kuihusu hapo. Hapo ndio kimbilio lao na mafisho yao. Mimi mwenyewe nimekuwa victim hapo juu Radiance. Nimekuja kitu kama saa 2, kulikuwa Saturday. Tulikuwa nimetoka Kabarak kazi, tukafika usiku. Nikiwa na gari yangu, ndugu yangu nikaona nimweke Munyeki. Nikirudi kulikuwa kumenyesha, wakati na change gari gia, nikaweka gia kubwa kuliko dogo, gari ikazimika. Kaambiwa mzee, tukusukume. Wakati walifika kwangu, niliona choka nimewekelewa kwa kioo ya gari. Mwingine ni mtu ananijua akasema, ha, na huu ni contractor na leo ni saa tu, kwa hivyo ana nini? Ana pesa. Mzee, fanya hivi juu tunakujua, tutaki kukupora, tusipore mpaka kitambulisho. Wewe toa kile unacho utupee, ndio hiyo. Kwa hivyo baada ya kusukumiwa gari nilisukumiwa mfuko.
Nimesikia hiyo malalamiko tena ya hiyo kabarabara Radiance hapo chini. Nyinyi wananchi msipopeana hiyo information mlete kwetu, nitafikiri barabara iko sawa, lakini nyinyi mkiniletea mtu kama huyo mtu amekuja kuongea hiyo, kama angeripoti hiyo siku, hata mimi natuma askari hapo, tunaishi tunajenga hema hapo hapo kwa hiyo barabara, tunajenga hema zetu hapa. Mimi natembeaga hata juzi nitembea juzi kuna mtu alikuja juzi pale akaniambia nimsindikishe, nikamwambia ofisa wangu hatutatembea leo na uniform, wamejua sisi, weka bunduki ndani, mimi nikaweka. Tuliandamana sisi wawili tukaenda mpaka Streams of Hope, hatukuona mtu. Kwa hivyo jukumu lenu ni information, mnakuja mnaleta pale, tunaandika kwa kitabu, tunajua area fulani tunafaa kufanya kazi, mtu fulani analeta shida hivi, tunanyorosha hiyo kazi. Kitu nimesahau kidogo, nimeenda haraka sana kidogo. Kuna tisho nime challenges napata. Hii barabara ya kutoka Radiance kuelekea Kiamunyeki, hapo ndio magari yote ya watu ya Kiamunyeki wanapita. So hiyo barabara iko na chafu pande hii na pande hii. So ningeomba mwenye anashughulika na hiyo kazi ya NYS, hiyo barabara ingefaa ifagiliwe, ndio hata sisi tukiwa pale kwa post na shida pale nje niweze kuona hata watu wanakuja kutupa majani hapo. Nikipita tu patrol ya usiku saa 5, saa 7 asubuhi yake mimi nakuta majani imetupwa pale, ni kwa sababu sioni. Kwa hivyo ningeomba hiyo barabara kama ni taa iwekwe taa moja pale na iwe clear, ndio niweze kuona the area hiyo area iwe rahisi kwangu, kwa sababu carjacking watu wanakuja wanapigwa hapo, sisi tuko pale na kuna mtu anafanyiwa mambo yake pale, ukijaribu kuangalia uoni iko isa. Kwa hivyo ningeomba mwenye atashughulikia hiyo barabara iwe cleared, niweze kuiona hiyo barabara sawa sawa. Asanteni.